Saratani ni miongoni mwa maradhi thakili sana. Naweza kusema kwamba baadhi yetu hapa tumewahi kusikia habari za machungu ya maradhi ya saratani. Wengine miongoni mwetu inawezekana tumewahi kuuguza wagonjwa wa saratani. Maradhi hayo yana maumivu makali na matibabu yake ni ya gharama kubwa. Kwa jumla, maradhi ya saratani ni tatizo kwa familia ya nchi yetu.
Mama Shein ameyasema hayo skuli ya Dunga iliyopo wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja katika uzinduzi wa chanjo mpya dhidi ya maradhi ya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, hafla ambayo imehudhuriwa na viongozi pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Katika hotuba yake, Mama Shein amesema kuwa ugonjwa wa ndui uliathiri watu wengi Zanzibar na kupelekea watu wengi kupoteza maisha na wengine kubaki na kovu mpaka kufa kwao, lakini kutokana na chanjo ya ugonjwa huo ulitokomezwa kabisa.
Vile vile baadhi ya maradhi kama shurua, pepopunda, donda koo, kifaduro, polio yalikuwa yakiwasumbua watoto kwa kiasi kikubwa, yamepungua kutokana na chanjo.
Mama Shein amesema kuwa maradhi ya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi nayo yanaweza kutokomezwa kama yalivyotokomezwa maradhi hayo ukiwemo ugonjwa wa ndui.
Wataalamu wetu wanashauri kwamba wanawake wote waliofikia umri wa miaka 30 na kuendelea wawe na utamaduni wa kwenda hospitali au vituo vya afya kwa kufanyiwa uchunguzi. Hatua hiyo inasaidia kuzitambua dalili za awali za maradhi ya saratani na magonjwa mengine na kupatiwa matibabu yanayostahiki mapema. Juu ya hili, mimi sina shaka kutokana na juhudi zinazofanywa na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein. Ndugu wananchi, wakati tunahamasishana kushiriki katika chanjo, tuendelee kutekeleza vyema mikakati na mipango iliyopo ya mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na udhalilishaji wa wanawake na watoto.
Mama Shein ametoa shukurani kwa uongozi wa Wizara ya Afya na wahusika wengine waliofanikisha hafla hiyo, sambamba na kulishukuru shirika la kimataifa linaloshughulikia huduma za chanjo GAVI, Shirika la Afya Duniani WHO na Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa michango yao mbalimbali katika kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapatiwa huduma za chanjo zilizo katika kiwango cha ubora kabisa. Naye Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed ametoa pongezi kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya yakiwemo UNFPA, UNICEF na WHO, hasa kwa kutambua kuwa chanjo hiyo ni muhimu sana.
Kwa swala la kumtunza mama ni jambo la lazima. Naomba sana wafanyakazi wenzangu, hakuna pahala pazito kama mama anapokuwa mjamzito. Tunahitaji kutumia lugha nzuri ya furaha, ya mapokezi, ya huruma, tukijua kwamba anayezaliwa hajui chochote wala hana habari yote, anataka tu kupata neema na rehema zetu.
Mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya idadi ya watu duniani UNFPA, Batula Abdia, kwa niaba ya mashirika ya umoja huo ameahidi kuimarisha mashirikiano na Wizara ya Afya katika kupambana na maradhi mbalimbali, huku akisisitiza haja ya jamii kuelimishwa.
Tukiangalia takwimu ya ulimwengu ni saratani maarufu ni ya pili katika saratani zote kwa wanawake ulimwenguni wote. Na tukiangalia takwimu ya Umoja wa Mataifa, hasa sisi mambo ya afya tunawakilishwa sana na WHO. Tukiangalia ripoti ya duniani, katika dunia wanawake 270,000 wanakufa kila mwaka kutokana na hii saratani. Na katika hawa 270,000, asilimia 88 wanaishi katika nchi maskini kama hii nchi ya Zanzibar.
Mapema, mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Dr. Mohamed Dahoma akitoa maelezo ya kitaalamu amesema kuwa chanjo hiyo ina madhumuni ya kusaidia kupambana na kasi ya uendelezaji wa maradhi ya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi.
Saratani ya mlango wa kizazi ni mabadiliko ya ukuaji usio wa kawaida wa chembechembe hai ambazo zimo katika mwili wa binadamu, yani cells, hususan zilikuwepo katika mlango wa kizazi pale kwenye shingo, wataalamu wanaita cervix.
Kwa hapa wiki yetu ya chanjo itaanza tarehe 23 mpaka tarehe 29 Aprili.
Ujumbe mkuu wa chanjo hiyo ni jamii iliyochanjwa ni jamii yenye afya. Nikiripoti ni mimi Omar A.mcheju.